Haya basi, na nyie walengwa wa TASAF, serikali yenu inawapenda. Leo siku ya wapendanao inawataarifu kuwa serikali yenu inawapenda, lakini pia inawataarifu kuwa Mheshimiwa Samia anawapenda. Mpeni maua yake mengi. Hizo ndio salamu za siku ya wapendanao za leo, na sisi tunapendana hapa tulipokutana. Lakini tunafahamu kuwa mambo haya yanayotokea hayatokei kwa bahati mbaya, yanatokea kwa sababu wako watu wenye dhamira njema juu ya watu wengine, ndio maana mambo haya yanatokea. Yanatokea kwa sababu tunaye kiongozi wetu mkuu wa nchi, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayo dhamira njema na wananchi wake wa Tanzania, ndiyo maana mambo haya yanatokea. Yanatokea kwa sababu yeye Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameridhia utaratibu huu wa TASAF kuendelea kufanyika katika nchi yetu ya Tanzania. Na yeye alipoingia madarakani Mheshimiwa Rais, TASAF ilikuwa haifanyiki kila mtaa, ilikuwa haifanyiki kila kijiji, kwa sababu kulikuwa na vijiji vichache vimechaguliwa na mitaa michache imechaguliwa. Lakini yeye alipoingia madarakani, kwa upendo wake akasema hivi, hiyo mitaa mingine ambayo haiguswi na TASAF hakuna wahitaji wenye sifa ya kusaidiwa kama wale wa TASAF wengine. Hivyo vijiji ambavyo haviguswi havina wahitaji, na ambao walikuweko miaka mingi kidogo wanakumbuka tulikuwa tukienda kwenye vijiji, tukienda kwenye baadhi ya mitaa, hoja yao ilikuwa inasema TASAF ifike na kwetu, TASAF ifike kila mtaa, TASAF ifike kila kijiji. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akasema hapana, naelekeza TASAF ifike kila mtaa, hakuna mtu wa kuachwa nyuma. Lakini Mheshimiwa Rais wetu pia amekuja na maneno mazuri ambayo yamefanya hata walengo wa TASAF wameendelea kuimarika na kuongezeka kila wakati. Yeye anasema asiachwe mtu yoyote nyuma, haijalishi umri wake, haijalishi maumbile yake, haijalishi kabila, dini na mambo mengine yote. Kawaida ukiona watu wazee sana huwa tunasema, yani hata akiumwa anasema si uzee yule, yule bwana ni mzee ndio maana anaumwa. Sasa mimi naelekea kuzeeka, lakini huwa na wasiwasi hivi, kumbe ukiwa mzee utaanza kuumwa, yani kila siku nakuwa na mawazo. Lakini kuumwa sio uzee. Anaumwa kwa sababu ni mgonjwa kama alivyo mgonjwa mwingine. Kwa hiyo mwingine hata akiumwa tu kwa sababu ni mzee anasema uzee ni kuhangaika tu, ni kuumwa, sasa lazima uumwe. Ndio maana serikali yetu kupitia rais wetu alisema wote ambao ni walengwa, kama ambavyo sifa nyie mnazifahamu vizuri sana, wakati mnachaguliwa mnajua ule mchakato mliopitia, sifa zote mlizopitia. Hawa watu lazima waishi vizuri kama wanavyoishi Watanzania wengine. Kwa nyie mkaendelea kuingia kwenye mpango. Najua hapa wako walioanza miaka ya zamani, wako waliotoka kwa sababu mpango ulikuwa unasema huyu sasa ameimarika atoke, na wako ambao wanategemea kuanza nao huko baadaye kwa sababu hili zoezi bado lipo naendelea.